Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Kwa moyo furaha napenda kuwakaribisha wapendwa taifa la Mungu kwenye tafakari ya neno la Mungu asubuhi ya leo kutoka Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 12 aya ya 13 hadi ya 17. Tunasoma hivi: Wakatuma kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherode ili wamnase Yesu kwa maneno. Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe ni mtu mwenye ukweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli wafundisha njia ya Mungu. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sivyo? Tumpe tusimpe? Naye akijua unafiki wao akawaambia, mbona mnanijaribu? Nileteeni dinari niione. Wakaileta. Akawaambia, ni nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ya Kaisari. Yesu akajibu akawaambia, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wakastaajabia sana. Hayo tumesoma kutoka Injili hiyo Mtakatifu Marko sura ile ya 12 aya 13 hadi ya 17. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, aya hizo chache tulizozisoma zinatujulisha kuwa Yesu alihimiza watu wawajibike kwa Kaisari, maana yake serikali, wakati huo bila kusahau wajibu wao kwa Mungu. Historia ya Wayahudi inatueleza kuwa kuanzia mwaka 6 kabla ya Kristo, Wayahudi walilazimika kulipa kodi kwa serikali ya Kirumi. Kitendo hicho kiliwaletea kero sana Wayahudi kwa sababu kuu mbili. Kisiasa, kodi ilitazamwa kuwa ni ishara ya kustawisha ukoloni, utawala wa Kirumi ambao ulidaiwa kuwanyanyasa Wayahudi. Kidini, ilikuwa kama tendo la kumkiri Kaisari ambaye picha yake ilichapwa juu ya sarafu. Kwa upande mwingine, Wayahudi walisema wanaye Bwana mmoja tu, ndiye Mungu. Swali hilo la ulipaji kodi lilimwacha Yesu njia panda. Kama Yesu angeunga mkono swala la ulipaji kodi, angehesabiwa kibaraka na msaliti mkubwa wa taifa lake. Na kama Yesu angesema si halali kulipa kodi kwa Kaisari, hapo angeshtakiwa kwa kosa la uhaini dhidi ya serikali ya Kirumi. Baada ya Yesu kuung'amua mtego wao, akaamua kukaa kimya. Aliwataka wapinzani wake wamuonyeshe sarafu ya Kaisari. Fahamu kuwa swali juu ya kuhalalisha ulipaji kodi halikujibiwa. Yesu aliangalia hali halisi. Jibu la Yesu linaweza kuwekwa hivi: mnafaidi matunda ya utawala wa Kaisari, basi mrudishieni yaliyo yake. Lakini ninyi pia fahamuni ni raia wa Mungu. Mnakula fadhili zake Mungu, uhai bure, hewa bure, jua lake hamlipii luku, mvua mnapata bure bila kulipia bili. Sasa Mungu anapodai yaliyo yake, hamna budi kumrudishia. Kwa lugha nyepesi, Yesu anaonyesha umuhimu wa watu, nzuri zaidi, wananchi, kuwajibika kwa mambo yanayomhusu Mungu, na yale yenye mrengo wa kisiasa basi yachukue mkondo wake bila kudharau jambo lolote. Niliyekuletea tafakari hii ya leo ni mimi Padri Anthony Chilumba kutoka Jimbo Katoliki la Lindi.